Tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu moja kwa moja, tuelekee kaunti namba 34 ambapo baadhi ya wakazi wa Kajiado wameibua malalamiko dhidi ya kile wanachodai ni jaribio la kunyakua ardhi ya makaburi ya Waislamu mjini humo. Wakazi hao wanalaumu baadhi ya viongozi wa msikiti kushirikiana na shirika la ujenzi kutoka nje kuendeleza mradi wa nyumba katika eneo lililotengewa makaburi.
Sehemu hii ya makaburi ya Waislamu yenye ekari zaidi ya 7 ndiyo baadhi ya wakazi wa Kajiado wamelalamika kuwa imenyakuliwa. Kulingana nao, baadhi ya viongozi wa msikiti walishirikiana na shirika moja lililolenga kujenga vyumba katika sehemu ya ardhi hiyo iliyotengewa makaburi.
Na sisi malalamishi yetu si kwa hii ardhi peke yake. Sisi malalamishi yetu ni kwa ardhi zote za Kajiado za Waislamu. Tuko na mashule, tuko na mahospitali na tuko na viongozi wamekaa kwa muda wa miaka 30 kwa uongozi.
Wakazi hao wamekashifu hatua hiyo, wakisisitiza kuwa hawako tayari kupoteza ardhi ya umma kwa miradi mengine ambayo haikufuata taratibu za kisheria.
After hii plot imenunuliwa, imefanywa kama siri. So sisi tuko hapa kukataa juu kama ni project mzuri wangeitafutia tu mahali kwingine, hapa ni graveyard.
Hii ardhi itaenda kujaa tusipoipigia hesabu ya haraka, na tukianza kugrab hivi hivi ndio grabbing inaanza, kwa sababu hawa watu wamekuja kuingia kwetu bila kufuata sheria. Kwa nini?
Waziri wa ardhi wa Kajiado Hamilton Parseina amesema uchunguzi wa awali ulibaini kuwa baadhi ya waliotaka kuendeleza mradi huo walipata stakabadhi gushi na hivyo ofisi yake ilichukua hatua ya kusimamisha shughuli hizo mara moja.
Tumekuwa tukifanya mikutano na community na hao wengine ambao walikuwa wanataka hiyo project iendelee, na tumeelewana kwamba hiyo project isimame kwanza, tujue ukweli kwamba walipata vipi approval plans for a parcel ambayo ilitengwa kwa ya cemetery. So uchunguzi bado unaendelea na ikishakamilika tutajua ukweli na tuta act accordingly.
Upande wao, waliotajwa kwenye tuhuma za unyakuzi huo wamejitokeza na kueleza kuwa mradi wao umesimamishwa kufuatia malalamiko kutoka kwa wakazi wa eneo hilo, wakiahidi kuheshimu mwelekeo wa serikali na jamii.
Baada ya watu kulalamika na kusema ardhi ibakia kaburi, tukakaa chini na wazee na wadau wote na county yetu ya Kajiado through the CEC na serikali yetu, na tumekubaliana ya kwamba tutatafuta ardhi nyingine ama tutawahamisha hawa ndugu zetu donors wakasaidia Waislamu mahali pengine.
Mimi nikiwa chairman, hakuna mtu alikuwa ananyakua hii ardhi. Hii ardhi ni ya Waislamu na haiwezi nyakuliwa na mtu yote. Hiyo ujenzi ilikuwa inalenga Waislamu wote, lakini tulikubaliana kwamba ardhi ni ya Waislamu, itafuta another alternative, ardhi nyingine mahali nyingine.
Na hapa saa hizi ndio maana umeona hata nyuma yetu hakuna matingatinga wala any person kwa hii site, na tulisimamisha hivyo tukitafuta amicable resolution ya namna hii project inaweza enda mahali nyingine ambayo si hapa, kwa sababu ilikuwa imeleta tisafahamu katika jamii.
Kwa sasa mgogoro huo unasubiri maamuzi zaidi kutoka kwa Wizara ya Ardhi ili kuhakikisha maeneo ya umma hususan makaburi yanabaki salama na yanalindwa kwa ajili ya jamii. Nancy Kering, Runinga ya Citizen, Kajiado.